Refresh.
And on the other side, Nikki Mbishi pia amestop by kwenye Refresh ya Wasafi TV ili kuzungumza mawili matatu kuhusu industry ya muziki Tanzania. Na cha kwanza, let's make it clear, unajua kumekuwa na malalamiko mengi kuhusu wasanii wakubwa na wa zamani kukosa mileage au rotation kubwa kwenye media nyingi. Na tumepata opinions mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wasanii, kila mtu akiongea la kwake, na leo tunataka kusikia kutoka kwako. Unazungumzia vipi hili swala?
Unajua mazoea hujenga tabia. Kuna mwisho wa siku ilifika tu kusema okay, mimi ikitokea show sijui gani gani, nikiitwa sijaitwa, it's the part of my life. Ikitokea sijui fulani anapigwa sana, sijui na nini nini, au fulani unaona hivi hivi hivi, wewe labda mambo yako labda unabaniwa au sijui nini nini. Ilifika hatua kwamba nilizoea hiyo kitu, tabia si inajenga mazoea, mazoea hujenga tabia, si ndio? Kwa hiyo baada ni kuzoea mimi hiyo kitu ikawa ndo tabia yangu. Kwa hiyo nikawa sibabaishiki tena kwamba kwa sababu wewe umeshika mchongo, una show ambao unaweza ukanipa afu umeamua tu usinipe kwa sababu wewe ndio una mchongo. Mimi haijawahi kuni affect, lakini tumeona wasanii wangapi wamekuwa frustrated sasa hivi kwa sababu tu walikuwa kwenye ule ukurasa wa kupewa michongo, madili, manini, mashow kila siku mnaona kwenye maflight wanakwenda, afu sasa hivi wamebwagwa. Umeshaona? Wanapata frustration kwa sababu too much of expectations is equal to frustrations. Yani uki expect too much unakuwa frustrated too much. Ulitarajia makubwa sana afu hayakutokea, kwa hiyo umepagawa vikubwa zaidi kuliko ambavyo ungekuwa umechill kama Nikki Mbishi tu kwamba okay, you give me the deal, it's okay, you not giving me the deal, sawa, ni wewe ndio umeamua kwa sababu the deal is on you. So mimi, that's me Nikki Mbishi, and I'm proud of it.
Na vipi kwa upande wa albums? Tunafahamu una hip hop album yako ya Sam Magoli ambayo imetoka mwaka huu just recent, na kama msanii wa hip hop umeweza kufaidika vipi na hii album?
Album inakuja na hamasa ya matumizi ya teknolojia, watu kwenda digital most of the time. Sisi wasanii wa aina ya muziki wetu hip hop, it's obvious hatupati rotation kama wasanii wa aina nyingine, genres nyingine za muziki, mfano kama zuku, afropop na muziki mingine mingine. Kwa hiyo faida kubwa kwanza ya mwana hip hop, kabla tu ya pesa kuingia nyingi mpaka yeye akasema nina miela, ni kuhakikisha kwamba nimepenya, ina maana nafasi ya kusikizwa na watu wengi nimeipata. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kusema kwa nini unatoa hivyo album, utakwama, utapata hasara, watakuibia. Nikasema no, au wanaoniibia wanaenda kuuza, au ni wezi tu ambao hata serikalini wapo. Kwani serikali si inasemaga mafisadi? Kwani je, mja kusikia kuna kitu ambapo mtu ambaye haibiwi? Umeshaelewa? Lakini lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba sio tu walioiba, lengo letu ni kwamba waliiba ili wakasambaze kwa watu, na mimi wale watu waliofikiwa na hiyo kazi ya wizi wanatakiwa wajue hiyo tu ni ya wizi, lakini yule kwenye hiyo kazi iliyoibiwa ni ya kwangu. Umeshaona? Kwa hiyo wamesikia, wamenipenda, wamefanya. Next time nitakuwa na individual power ya kusema kwamba now the source is now me and now I am the true source ya hiyo kazi mnayotaka kuifanya. Kwa hiyo basi kuanzia hapo mkiona kitu hivi na hivi na hivi sivyo, na hivi na hivi ndivyo. Mwisho wa siku we create our true fan base. Ngoja nikwambie kitu. I don't hate. Kwa mfano labda mtu kama Izo B ana 1 point something followers, lakini ana video yake bado ina views 70,000 au nini. Sasa wale watu milioni hizo zote na upuuzi wanatoka ambao watu wahitaji, ambao Izo B akienda show yake hawaendi kuangalia. Izo B doesn't need those people. Ingawa ni sifa ukiona 1.7 pale inaonekana, lakini do them people buy support you? They buy your albums to support you? They buy your merchandise and stuff to support you? Hapana. Unapata tu comments nyingi na likes. Unajua, unagundua umelikewa na watu 700,000. Kwa nini hizo 700,000 zisiwe views za YouTube? Eti views zako 75,000 ila walo like video yako 700,000. That's very magosti hawaepukiki. Mizimu ipo kwenye mitandao. Kwa hiyo na sikereki sana kwa sababu I know that's nature. Yani hiyo ni ipo hivyo, hauwezi kufanya hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku hata kama mimi wananifollow watu 200,000, hauwezi kuniambia 100,000 nzima ni magosti. Hata kama basi 100,000 nzima ni magosti, huwezi kuniambia 150,000 nzima ni magosti. Lakini je, mbona kama watu kwenye 200,000 ukitoa 150 ambao ni magosti wanabakia 50,000? Wale watu bado hawawezi kufanya wewe umeuza kopi 50,000, kwa sababu Nikki Mbishi akiuza kopi 50,000 ujue mara elfu kumi kumi na ngapi zake hizi ni hela nyingi ambazo anaweza akaamua kudili na kilimo akaachana na muziki. Umeshanielewa? Lakini je, Tunapata hizo numbers za hao watu. Kwa hiyo wakina nani wanakufollow ili iweje? Wamekufollow ili iwe nini? Kwa hiyo unaweza ukawa na followers kibao na bado mauzo yakawa dusko. Ushanielewa? Kwa hiyo lengo ni watu wafikiwe sana na kazi, kwa sababu let's go back and forth. Albums hizi siku hizi haziuzi sana kama shows na deals nyingine ambazo watu wanazipata, ma endorsement ya makampuni mbalimbali. Hiyo ndiyo biashara ambayo sasa hivi ipo kwenye music. Lakini at least you have to have your discography, kwamba at least okay, huyu msanii aliyekuwa balozi wa hii kitu anayekuja kuentertain ana mziki huu na huu na huu na huu, kuliko kuwaza tu kusema okay, natoa hit single story album kwa sababu tu nataka tu nikapate deal ya tangazo au show za fulani fulani za kwenda mikoani kupiga piga tour kufanyaje. Hiyo sio aim yangu mimi.
And let's talk about Godzilla. Tunafahamu ni mshikaji wako wa karibu sana, lakini kumekuwa na maneno kwamba Zilla hayupo sawa, kama amedata and stuff like that, he's not okay. What do you think? Na ukiwa kama rafiki yake, unaweza kumshauri nini?
Mtu kama Zizi apate tu timu ya washauri wamshauri vizuri, kwa sababu hata mwenyewe umeona kwamba kipa katoka. Kipa katoka kweli, kipa katoka kweli. Afu yule mwanangu mimi in person nimesema namfahamu. Sio katika music level namfahamu, na in person pia nafahamu, na pia hata watu wanaokaa naye wakimsifia wanamsifia ujinga, kwa sababu miongoni mwa watu wanaokaa naye pia hao wanatuambia mwaneno ana data, mnajua huko, which is not good. Umeona hata kwenye albamu yangu Sam Magoli sijampa hata collab. Zila hajui kuchana tena, amesahau nini.
Nikki Mbishi pia akazungumza kuhusu utofauti kati ya industry ya zamani na sasa hivi, and according to him, anadai sasa hivi hamna support ya kweli kama ilivyokuwa nyuma. Why do you think iko hivyo?
Zimekufa kwa sababu watu wameshindwa kupeleka content ya kweli ya bidhaa na kuwapata mashabiki wa kweli. Ndio maana tukiangalia brand hizo zinakuwa kuwa nyingi ili kuwaongopea mashabiki. Yaani mtu anawaaminisha watu yeye ni wa thamani wakati hana thamani yoyote. Na hiyo thamani hiyo zamani kulikuwa na ile maana kwamba msanii mmoja anaenda kujaza Diamond Jubilee peke yake kama Juma Nature, si ndio? Kwa mfano. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ukienda kwenye show unakuta wasanii ni wengi sometimes kuliko mashabiki. Hususan show za clubs hapa mjini zinakufa. Uongo uongo. Media pia ziliwachukua malaya malaya tu, watu wauni wauni, watu ambao hawajui cha kufanya, kwa sababu mziki mara nyingi unaonekana ni watu waliopotea, nini, watu ambao wazazi wao hawakuwa na future, hawana mpango wote, wameamua kuimba mziki. Kwa hiyo hiyo ndio kigezo ambayo mpaka sasa hivi tumepata hadi soko la wanaoact filamu za ngono kwenye mziki wetu na vitu kama hivyo. Umeshanielewa? Hicho ni kitu ambacho kimesababishwa sometimes na media. Una promote, unaenda kumfuata mtu ambaye hana content ya kuambia. Jamii haitaki kumsikiza huyo, lakini inamlazimisha huyo. Kwa hiyo bado mambo ni mengi sana kwenye hii industry ya kudiscuss. Hauwezi kuyakabili yote, ila cha msingi ni kujua hayo mambo yatafanyika kwa upande gani na mimi kwa upande wangu nifanye nini. Hilo ndo swala la msingi.
Refresh.